Saa 4 na dakika 10 hadi saa 5 na dakika 58. Kiachana na habari hiyo, taasisi ya Uwezo Tanzania chini ya Twaweza imetoa ripoti ya hali ya elimu hapa Tanzania na imeonyesha kuwa mamilioni ya wanafunzi wa shule za msingi wanaomaliza shule bila kuwa na uelewa wa masomo ya darasa la pili. James Liatu ametuandalia taarifa inayosomwa kwako na Saleh Masud.
Ripoti hiyo ya mwaka 2015 imehusisha zaidi ya wanafunzi 30,000 waliohojiwa na watafiti, ikihusisha zaidi ya shule 1,000 za msingi hapa nchini na kaya 16,000 nchi nzima. Utafiti huo umeonyesha kuwa wanafunzi 4 kati ya 10 sawa na asilimia 44 wanamaliza darasa la saba wakiwa hawana uwezo wa kusoma hadithi za Kiingereza ya kiwango cha darasa la pili, huku wawili kati ya 10 asilimia 16 hawawezi kusoma hadithi ya Kiswahili ya darasa la pili.
Watoto wengi bado wanamaliza elimu ya msingi, moja kati ya watoto wanne wanamaliza elimu ya msingi bila kuwa na uwezo, bila kuwa na stadi zile ambazo wangepaswa kuzipata darasa la pili.
Moja ya sababu zinazoelezwa kusababisha hali hiyo ni walimu kutozingatia ratiba za vipindi na uhaba wa vitendea kazi.
Tuzingatie ubora wa elimu kwa kupima uwezo wa watoto wetu. Ufaulu sio tu wa mitihani, lakini uwezo kweli wa watoto wetu.
Amina Icheni ni mmoja wa walimu wa shule ya msingi ambapo anaelezea changamoto anazokutana nazo, huku Sulea Sihaba ambaye ni mwanafunzi anabainisha njia anazozitumia kuhakikisha kuwa anafanya vizuri katika masomo yake.
Ushirikiano kati ya wazazi na walimu ni unarahisisha tendo zima la mwanafunzi kujifunza.
Hakikisha kila kipindi yani hakinipiti, na mwalimu anapoingia darasani nahakikisha na mimi nipo.
Safari bado ni ndefu, lakini tutafika. Sawa.